Kwa wale kina mama, kama nilivyosema awali kwamba huwa tuna makundi mawili, huwa tunafundisha kwa wingi wao wote ambao kina mama ambao hawana maambukizi ya VVU na wale ambao wako wenye maambukizi ya VVU. Baada ya kupata elimu hiyo kwa watu wote, sasa yule ambaye anaonekana ya kwamba ana maambukizi ya VVU, yeye huwa tunampeleka kwa mshauri ambaye tunaye pale katika eneo letu la kitengo chetu cha kliniki ya kina mama. Yeye sasa ataendelea na yule mama kumpa ushauri zaidi, unyonyeshaji, matumizi ya dawa za kuweza kumkinga mtoto anapozaliwa na yeye mwenyewe kuendeleza na dawa zake. Mama anaendelea kunyonyesha kama wale wengine, ila tofauti iko moja tu. Huyu ambaye hana maambukizi ya VVU ananyonyesha miaka 2. Huyu ambaye ana maambukizi ya VVU atanyonyesha ndani ya mwaka mmoja. Hapo sasa anampa mtoto kitu kingine cha kuongezea zaidi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.